Wanasihatu liammati lmuslimina, tukiangalia nasaha kwa Waislamu wote, takunu bitarifihim, inakuwa ni kwa kuwafahamisha wao, biawamiri llahi wa rasulihi, kwa yale maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa bisharai din, na kuwafahamisha sheria ya dini. Hili jambo sio jambo la mashehe. Kuna baadhi ya watu mambo ya nasaha, mambo ya mawaidha, mambo ya kutoa muongozo katika jamii, basi wanawachukulia ni mashehe. Mashehe wapo bwana, ndio ambao watatoa mwongozo katika hilo bwana. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajatufundisha hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwenye hadithi yake, man raa minkum munkara, yoyote ambaye miongoni mwenu ataona ovu linafanyika linatendeka, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Falyughayyirhu biyadihi, lile ovu anatakiwa alibadilishe kwa kupitia mkono wake. Fa in lam yastati fa bilisani, ikiwa hawezi kutumia mkono basi atumie ulimi, aongee. Hili jambo nalolifanya shekhe wangu, Mwenyezi Mungu anasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, na kuomba ndugu yangu na kupenda kwa ajili ya Allah, nahitaji tuwe pamoja katika pepo ya Allah. Hili jambo na kuomba uliache kwa ajili ya Allah. Fa in lam yastati, lakini pia kama hatuweza kuzungumza, fa biqalbihi, basi anatakiwa alichukie lile jambo kwa moyo wake, lile jambo ambalo linalofanyika pale mbele yake linalomkasirisha Allah na mtume wake, basi kama hawezi kutumia mkono, hawezi kutumia ulimi wake kulizungumzia, basi anatakiwa alichukie jambo kama lile, asiliunge mkono, aonyeshe kwa wale watu ya kwamba kitendo mnachokifanya sio sahihi na mimi sikipendi kitendo kama hicho. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wadhalika adhafu liman, kule kuchukia ukashindwa kulizungumzia jambo lile, ukashindwa kutumia mkono kulizuia jambo kama lile, hiyo ni imani ambayo kwamba ya chini. Sasa hadithi hii haitufundishi ya kwamba kuzuia ule munkar, kuzuia lile ovu, sharti mwenye kuzuia awe shekhe, sharti mwenye kuzuia awe ustadhi. Maadamu wewe ni Muislamu na una aya na una hadithi, watakiwa jambo kama lile ulizuie kwa ajili ya Allah. Ndiyo hapa tunaambiwa ya kwamba takunu bitaarifihim biawamiri llahi wa rasulihi, inakuwa jambo hilo kwa kuwafahamisha watu maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kutumia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa bisharai din, na kutumia sheria ya dini ya Allah, wa bilamali ala ma fihi nafa'ahum wa salahuhum, na kufanya amal ambayo itakuwa katika jamii ipo na faida kwa wao na mambo mazuri kwa wao, wa ibadi dharari anhum, na kuwaweka mbali na madhara kutoka kwao waumini kama wale, wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo, mimma fihi salihu nnasi, kutokamana na yale ambayo ndani yake yatakuwa na manufaa na faida kwa watu, fi dinihim wa duniyahum, katika dini yao na dini yao, au katika dini yao na dunia yao.